Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilisema naenda kufanya uchunguzi yangu kama ni halal au ni haram. Catfish, mudfish. Tunaanza kusoma. It is look like the image hii unaona ya catfish. Ndio hii. Different, sikia hapa. Different Islam scholars and school of thought have different ruling about catfish or mudfish. So the blanket claim in the image is not universally accepted. One, what majority of Islam view say? Hanifa, huu ni school of thought. Huyu ni imam, huyu ni scholar. Hanifa anasema some Hanifa school in a, some Hanifa consider fish without scales like catfish or mudfish are not permissible. This is like why the image labeled it is haram. Unasikia anasema school of thought of Hanifa. Hanifa is a scholar. Hii ni imamu wanne kwa imamu wanne ambao ni maskola. Anasema samaki ambao haina scales kulingana na yeye ni haram. Tuendelee. School of thought angine Shafi, Malik and Anba. School of thought general consider all type of fish halal including catfish. Samaki zote ni halal. So if catfish halal or haram, halal according to the majority of scholars considering disliked or haram by some Hanifa scholar. So unamaanisha catfish or mudfish ni halal. Kwa Kiswahili nasema samaki aina ya catfish ni haram, lakini kwa ukweli ni kwamba hukumu ya catfish inatofautiana kulingana na dhehebu ya Kiislamu. Si sahihi kusema moja kwa moja kuwa ni haram kwa Waislamu wote. Maoni ya madhehebu mbalimbali. Hanifa. Baadhi ya wanazuoni wa Hanifa wanasema kuwa samaki usio na magamba kama catfish hawafai kuliwa. Hii ndiyo sababu picha inadai.